بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. أحباب رسول الكريم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد حبشي. Ashukuriwe Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Watukufu wa Islam, jambo ambalo hatuna budi kupandia ngazi ni wasia, wasia ambao tunakuhusieni, kadhalika nikihusia nafsi yangu, sote tumche na tumwokope Allah tabaraka wa taala, tuwe wenye kusikia na kutii, maadama yale tunayoambiwa ni maneno yake Allah tabaraka wa taala, kadhalika maneno ya nabii wa umma, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Al-yaqadha ndiyo hutuba yetu ya leo, ndugu zangu Waislamu. Sio hoja kumwona mtu anapita barabarani anatembea au anaendesha gari au anaendesha ndege ndio ikaonekana kwamba huyu mtu yuko sawasawa. La, usishangai, anaweza kuwa ni mtu ambaye anaendesha ndege angani, anaendesha treni ya mwendo wa kasi ya hali ya juu, lakini kisheria bado yumo ndani ya usingizi. Al-yaqadha, kwa maana fupi, ndugu zangu, kuamka kiroho, kuamka kiroho. Namwomba Allah anifahamishe na atufahamishe sote haya ambayo tunaenda kuyazungumza. Alghaflatu an taati llahi tabaraka wa taala walistidadu lilhayati alakhirah daun waqaa fihi kathirun minan nas. Waja wa Allah, kughafilika, watu kushindwa kutenda matendo ya kumridhisha Allah tabaraka wa taala, kughafilika kuna kuwapelekea watu wakashindwa kujiandaa kwa ajili ya maisha yao ya akhera. Kughafilika kwa aina hiyo, ndugu zangu Waislamu, daun ni magonjwa, ni gonjwa ambalo Waqaa fihi kathirun minan nas, watu wengi sana wameanguka ndani yake, kughafilika kwa ajili ya kutenda mazuri, kughafilika kwa ajili ya kujiandaa kuhusu maisha yetu ya baadaye. Wengi kabisa wameangukia katika gonjwa hilo, ndugu zangu Waislamu. Allah anatangaza katika Suratu Al-Anbiya aya ya mwanzo kabisa, Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin muridun. Allah anatangaza iqtaraba linnasi hisabuhum, imesogea hisabu ya watu, kifo kimewasogelea watu kiwaondoe duniani wakaishi kaburini, waishi wanasubiri tu hisabu ya Allah tabaraka wa taala baada ya kufuliwa. Lakini pamoja na yote hayo, wahum fi ghafla, binadamu hawapo kabisa, hawapo kabisa, wamepelekwa na mambo chungu tele, mambo ya anasa ya dunia yamewapeleka. Wahum fi ghafla, wako katika kughafilika kwa hali ya juu. Muridun, na wanapoambiwa maneno ya Allah tabaraka wa taala, wao wanakuwa wako tayari kabisa kuyapa mgongo. Ndugu zangu Waislamu, iko haja ya watu kuzindukana. Ndiye maana tumependa leo tukumbushane kisomo muhimu, al-yaqadha, watu kuamka, kuamka kiroho, ndugu zangu Waislamu. Maana kuna watu leo kidunia ni wepesi, lakini maskini washakufa miaka toka nenda toka rudi, kifo cha roho huna la budda. Ndio maana hapana, hatuna budi ndugu zangu tuzungumze hichi kisomo, ingalao kidogo ni kisomo kina uzito, lakini tunamwomba Allah atujalie na atuwezeshe kuelewa. Alyaqadha, ndugu zangu Waislamu, inziaju alqalb lirawati alintibahi min raqadati alghafilina. Wakatoa taarifu hili neno alyaqadha, nini maana yake? Kwamba ni kushtuka kwa moyo, ni kushtuka kwa moyo, ni kutikisika kwa moyo kutokana na nuru ya maarifa ya ujuzi ambao mtu anaipata. Hiyo nuru inakuja kumwamsha na kumtoa katika usingizi wa kughafilika. Ndiyo ndugu zangu, usishangai, unaweza ukajikuta wewe pamoja na swala pamoja na ibadati, lakini kuna mambo mengi ya msingi umeghafilika kwayo, ndugu yangu Muislamu. Al-yaqadha ni kisomo kipana, lakini mimi nachukua sehemu tu ndogo na ninazungumzia martaba ile ya juu kwenye uwanja huyu. I'lam, fahamu ndugu yangu Muislamu, anna min a'la maratibi al-yaqadha, katika daraja ya juu ndugu yangu Muislamu ya kuonyesha hichi kisomo cha mtu kuamka kiroho, kuamka kiroho, sio kuamka kutoka kwenye kitanda, ule usingizi wa kawaida hapana, kuamka kiroho. Daraja yake ya juu ndugu zangu Waislamu, al-intibahu limaarifati ziyadati wa nuksan min al-ayyam. Hapa ndo pana siri ndugu zangu, siri kubwa ambayo wengi miongoni mwa Waislamu hawana nayo. Hali daraja ya juu ya kuamka kiroho ni pale Muislamu Allah atamzawadia maarifa, ujuzi wa kuishi, anajua nikifanya hili nimepata hasara na nikifanya hili nimefaidika. Ni pale Muislamu ataishi anajua ya kwamba hapa niko katika hasara na hapa niko katika faida. Lakini ukiona mtu anaishi maisha bila kujitambua, elewa ya kwamba bado huyo angaliki katika usingizi wa hali ya juu, usingizi wa kiroho. Maarifatu aziyadati wa nuksan, kujua lini umefaidika Na lini umepata hasara katika maisha yako ya hapa duniani. Ndugu zangu Waislamu, ili kisomo tukielewe, ni pale tu mwanadamu Allah anamzindua, na hili muombe Allah kila siku akupe maisha ya uhakika. Wallahi, wengi wetu leo tunaishi maisha lakini sio ya uhakika. Pindi utapoyaona hayo, fayarifu ma ma'ahu min aziyadati wan nuqsan fayatadaraku ma fatahu fi baqiyati umurihi allati la thamana laha. Allahu akbar! Ni pale mwanadamu atajua hapa nimepata hasara, hapa nimefaidika. Ile fasi ambapo amepata hasara, anakuwa ni mwepesi wa kupambana na nafsi yake ili arekebishe ile hasara. Nafasi ambayo amefaidika, anakuwa ni mwepesi wa kupambana na nafsi yake ili azidishe ile faida, na anakimbizana na umri, anajua ya kwamba katika umri wangu zikinipita saa sikuyafanya mambo ya faida, hapo maisha yangu yatakuwa hayana thamani. Ni wangapi ndugu zangu Waislamu, muda unapita masaa na masaa, Muislamu ameikaa yuko anacheza game kwenye simu yake, game wallah, masaa na masaa, anajenga nyumba ndani ya simu. Yaani mtu unamtazama, akili iko kichwa chini, miguu juu, anajenga nyumba ndani ya simu, anataka kumaliza, pamekosa kamoja, anarudi tena mwanzo, anaanza huko, masaa yanapita. Anahitaji kisomo cha kuamka kiroho huyu, ndugu zangu Waislamu. Na ndiye maana waja wa Allah zama za Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alivyowalea maswahaba zake. Hadithi ambayo imepokea Amru ibn Auf al-Ansari anatuambia anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ba'atha Aba Ubaidata ibn al-Jarrah ila al-Bahrain ya'ti bijizyatiha. Sahaba anatuambia mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alimwagiza sahaba wake anaitwa Abu Ubaida, akamtuma katika mji wa Bahrain yende kukusanya jizya. Jizya ndugu zangu, ilikuwa ni pesa inatolewa na makafiri wanaoishi katika daula ya Kiislamu, wanatoa hayo kwa ule usalama ambao wanalindiwa na Waislamu. Rasul akamwagiza Abu Ubaida radhiyallahu anhu yende kakusanya hizo pesa. Faqadima bimalin min albahraini, baada ya siku sahaba akarudi mjini MADINA, yuko na pesa ambazo kisha kusanya huko. Fasami'at al-ansaru biqudumi Abi Ubaida. Fata vizuri usikie, maswahaba wa Madinati Munawwara, maansar wakapata ripoti, na hawa ndugu zangu walikuwa ni watu ambao walifilisika kwa ajili ya dini, kwa Kiswahili cha kueleweka. Walitoa mali zao zote, mitaji ikaisha, biashara wengine wakafunga kwa ajili ya kuhudumia hii dini. Sasa walivyosikia swahaba ameingia, amekuja na chochote, kwa hivyo inabidi wasogee wapate kidogo ambacho kitawasaidia waanze nacho maisha. Fasami'at al-ansaru biqudumi Abi Ubaida, maansar wakasikia ujio wa Abu Ubaida. Fawafau salata alfajri maa rasulillah sallallahu alaihi wasallam, swala ya alfajiri msikiti umejaa. Mwa mnasemaje hapo? Pametolewa tangazo kwamba jamani, Masjidu MADINA watakaofika saa 4 kuna Mwarabu katoka Saudia, kuna fedha kidogo watu watapewa, na wakivumilia wakasubiri mpaka baada ya hutuba kuna chochote. Mnaona kwamba sisi tungewahi hapa, sisi tungewahi, tungesalia nje, watu wangejaa. Nini? Hajaelewa katika maisha yake ni wakati gani nimefaidika na ni wakati gani nimepata hasara. Haelewi kabisa, anaishi kama alivyo tu. Lakini tazama sahaba wakaja wakasali pamoja na Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam swala ya alfajiri. Falamma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam insarafa. Ilikuwa sio kawaida yake Mtume baada ya kusali swala ya alfajiri, walivyotoa salamu Akafika anasimama, akaondoka zake akenda, sallallahu alayhi wasallam, anataka kutoa kisomo. Fata'arradu lahu, masahaba wakawa wamemfuata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alivyogeuka Mtume akawaona wako nyuma yake, fatabasama Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume akawatazama kwa tabasamu. Ndio ilikuwa kawaida yake, kana basiman sallallahu alayka ya Rasulallah, alikuwa mwenye tabasamu mara kwa mara. Akawageukia maswahaba akawatazama akawatabasamu, kisha Mtume akawaelekea. Fatabasama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina raahum, alitabasamu Mtume pale alipowaona. Thumma qala, kisha Mtume akawaambia, akawauliza, adhunnukum sami'tum anna Aba Ubaidata qadima bishai'in min albahrain, nawaza maswahaba zangu mmepata ripoti ya kwamba Abu Ubaida ametoka Bahrain amekuja na chochote. Habari hiyo mnayo? Habari hiyo mnayo kwamba kuna chochote kimeingia? Sisi leo wakati wetu tungecheza kimjini, tunajiita watu wa mjini. Yaani mtu anasema hapana ya Rasulullah, siku nyingi hatukutembelei, leo tumekuja tu kutembelea tu. Sema ukweli. Lakini maswahaba hawakwenda mbali, qalu ajal ya Rasulullah, ndiyo habari tumeipata ya Rasulullah. Mtume akatoa kisomo, qal faqal abshiru wa amilu, maneno mawili mazito ambayo nabii alipandia nayo ngazi. Akawaambia basi maadamu mmepata hiyo habari, basi pokeeni habari njema na mtapata kile ambacho kinachokufurahisheni. Si mmekuja kwa ajili ya hicho? Walakini, kisha Mtume akasema fawallahi, akala kiapo, abshiru wa amilu ma yasurrukum. Kisha Mtume akala kiapo akawaambia fawallahi mal faqra akhsha alaikum, na hapa kwa jina la Allah, mimi uoga wangu kwenu sio ufakiri. Uoga wangu kwenu enyi maswahaba zangu sio ufakiri. Sikiliza hili neno uliweke kwenye mzani nafasi yake. Leo sisi uoga wetu mkubwa ni uoga wa maisha. Tuna uoga wa ufakiri. Bwana, sijui nitaishi aje, sijui itakuwa aje, sijui itakuwa aje. Yaani hata mtu ikifikia yuko na kazi, akifukuzwa kazini, unamwona mwanaume anarudi nyumbani machozi anamteremka. Ndio yule alikuwa msikitini ukilia kwa mawaidha, anakucheka kule nje, analia alia kama mwanamke. Mimi sijui yule jamaa yuko aje bana, eti analia, lakini kafukuzwa kazini, machozi yanamteremka. Anatoka kazini, anatembea barabarani, katikati ya barabara kwenye lami, hakumbuki kama hii ni nafasi ya gari, yuko anaenda anaongea mwenyewe maongezi ya hewani, hadithu nafsi, machozi. Anafika nyumbani mbele ya mke wake ametepeta. Kukosa maarifatu ziyadati wa nuksan, tatizo hajaelewa hasara inakuwaga ni wapi na faida inakuwa ni wapi. Utamwona mtu amebabaika kabisa. Rasuli akamwambia mimi sina woga kwenu na ufakiri, sio kitu kinanitia woga, walakini akhsha an tubsata dunya alaikum, kinachonitia woga ni maswahaba zangu, naokopa wakati mtakunjuliwa dunia. Woga wangu wakati mtafunguliwa dunia, mapesa na mapesa, kama busitat ala man kana qablakum, kama walivyokunjuliwa wale waliokuwa kabla yenu, fatanafasuha kama tanafasuha, wakawa wenyewe wanakaa kazi yao ni kushindishana tu, na mwe mtakuwa ni kushindishana katika kuongeza mali kama walivyoshindishana waliokuwa kabla yenu, fatuhulikakum kama ahlakatuhum, alafu mnachelea hiyo mali huko kushindishana kwenu kwa ajili ya dunia kutakuangamizeni kama walivyoangamia waliokuwa kabla yenu. Ona Rasulu gisa anavyowalea maswahaba, malezi ya kiimani ndugu zangu. Ona gisa aliwafundisha. Hasara sio kuwa fakiri, hasara ni kutomjua muumba wako Allah tabaraka wa taala. Leo watu wanaogopa ufakiri zaidi ya moto wa Jahannam, bali yuko tayari na mwingine anasema live huko huko bwana. Bwana, hii bela unadhulumu te, kuna hasara hapo, utaingia ndani ya moto huko huko. Yani hana uoga wa moto, lakini ana uoga wa ufakiri. Kisomo cha kuelewa wakati gani umefaulu, wakati gani umepata hasara, na wakati gani ambapo umepata faida, na wakati gani umepata hasara. Maswahaba hao ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo kama hujaelewa hichi kisomo utakwenda hovyo. Pana kitu kinaitwa tarkul ghaya, mtu kutupa makusudio, kuacha malengo, Kuacha makusudio, wabtiaduha, na mtu akajiweka mbali ya makusudio ya yeye kuwa hapa katika ardhi hii, wanisyanuha, bali wengine makusudio ya kuletwa hapa duniani washaka sahau, wajahaluha, na wengine hata acha kusahau wala hajui. Ni wale ambao ulaika kal an'ami bal hum adall, anaishi sawa sawa na mnyama, bali afadhali mnyama. Analala, yani anajiwaza chakula, anajiwaza wanawake, yani kukidhi matamanivu yake ndio dunia, kama vile vile mbuzi yake ambayo ikifunguliwa inaenda kula majani na kukutana na mwanamke au mwanaume hivyo. Maisha yote inasubiriwa kuchinja, na wako Waislamu maisha yao wanakwenda hivyo. Matokeo yatakuwaje ndugu yangu Muislamu? Wallahi, kwa mafundisho ya Mtume ametufunza anna alfaqra ma'a Allahi ghina. Wallahi, mtu anaweza akawa ni fakiri, lakini maadama moyo wake amemkabidhi Allah, maadama anaishi na Allah, huyo ufakiri wa kuishi pamoja na Allah, ghina ndio utajiri wenyewe. Wallahi, ndio utamwona mtu yuko na alqanaa, ametosheka, ahangaiki, hasumbuki. Leo ni mtu yuko tayari. Ni vijana wangapi leo wa Kiislamu kwa ajili ya hela, kwa ajili ya dunia yuko tayari kuvuliwa nguo kama mwanamke na ni mwanaume. Tunao anavuliwa nguo dunia, yani mpaka mtu anaenda hovyo, anaruka mipaka, anaruka mipaka, hajitambui tena matatizo. Wa anna alghina duna Allahi faqrun, na kwamba mafundisho yanatufunza ndugu zangu, utajiri ambao mtu atakuwa nao akaishi bila kuwa na Allah ndani ya maisha yake, huyo ni fakiri. Na usishangae, wallahi, ndiye wale ambao unaenda kumtembelea, bana, sisi tumekuja hapa tumetumwa hapa na kamati ya msikiti tuje tukwambie tulikuwa tunahitaji mabati matatu tu, mabati matatu, bati moja ni 50,000, kwa hivyo yote ni pesa 150,000. Anainama akiinua, anawaambia gharama zenye iko nazo za milioni 150. Fakiru min fuqara, yani roho yake haitosheki. Shekhe mmoja anatuambia kuna nafasi walienda wallahi kwenda kuomba msaada, wakaingia kwa mtu mmoja pale mbele ya mlango, zamu wa mlango, akawaambia hapa hawajagi kuomba msaada, mtatoka huko mmedhalilishwa. Hawa watu wasema twende bana, akiona tuko na shekhe bana. Wakaenda mpaka na shekhe mbele ya ule jamaa, akawatazama, mwende mmekuja kuomba msaada sasa, shida yenu? Shehe alivyonyosha mkono wa kulia, wallahi, anaeleza huyo shehe mwenyewe, huyo jamaa alimtemea kikohoa kwenye mkono, pu ya msaada wangu ndio huyo. Lakini shekhe alikuwa ni mwenye subira, akanyosha na mkono wa kushoto, akaambia, huu umetemea wa kwanza, hii ni yangu mimi, sasa hapa ni ya Allah, weka na hapa. Jamaa kulisikia hilo neno kidogo likamchanganya, akapatwa na kizunguzungu, akawa amepata kuamka hapo hapo, aliyakadha, akainama. Hii ya kwanza ni ya kwako, eti naam. Hii ya pili si hii ni ya Allah, tema hapa utupe tu, twende tukajenge nyumba ya Allah. Jamaa kainama, aliingia ndani akaleta pesa ya kutosha na akashirikiana nao, na tangia huyo wakati akawa amebadilika. Tuamke ndugu zangu Waislamu, tunapita katika hii ardhi. Wa anna al'adhaba ma'a Allahi naimun, na mafundisho yanatufundisha ndugu zangu, mtu unapokuwa uko na Allah, hata uwe katika adhabu ya aina gani, itaonekana tu ni neema. Wa anna naima duna Allahi adhabu, na pamoja na neema za kiasi gani utakazokuwa ndani yake, maadama maishani mwako hauko pamoja na Allah, utaishi na stress tu. Faman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, amekula kiapo Allah, atakayepuuza utajo wangu ataishi ataka asitaki, maisha ya dhiki tu, maisha ya dhiki. Hata uwe na pesa gani, mtu hana amani, hana raha. Wa anna dhulla ma'a Allahi izzun, na udhalili, mtu kuonekana umedhalilika, lakini ukawa pamoja na Allah, huyo ndio utukufu.
Wa anna al-izza duna Allahi dhullun, na kuonekana kwamba umetukuka bila kuwa na Allah, huyo ndo udhalili. Na hapa watu wengi wanaanguka. Mtu anaweza akajivunia na ndugu yake kule general, utanifanya nini mimi wewe? Unanijua mimi wewe? Unanijua mimi wewe? Tunakujua bwana wewe, mwanzo wako ni maji ya uzazi yanafanana na makamasi. Kama unabisha tia kidole juu hapa msikitini, atie mtu mkono juu. Mimi sio hivyo, maji ya uzazi yangu mimi yalikuwa ni dhahabu. Subutu. Walaqad suila nabiyyu sallallahu rasulallah walaqad sa'ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashaba. Siku moja nabii akatoa kisomo kwa maswahaba zake, anawauliza, sio wao anauliza, mtume anawauliza maswahaba zake, atadruna manil muflis, enyi maswahaba zangu, hivi mnajua ni mtu gani aliyehomba, aliyefilisika? Mnamjua? Sikiliza za faida, ni wakati gani umefaidika na ni wakati gani umepata hasara. Amka ndugu yangu Muislamu. Rasul anawauliza maswahaba, hivi mnamjua nani aliyefilisika? Qalu man la dirhama lahu wala mataa. Maswahaba hiyo siku wakatoa jibu haraka, wakasema aliyefilisika, aliyehomba ya Rasulullah ni mtu ambaye hana dirhamu wala hana dola, hana maero, hana hata marundi, yuko hali yake ni nzito. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Rasul akatoa kisomo, innal muflisa min ummati, aliyefilisika katika umma wangu, aliyehomba katika umma wangu, aliyepata hasara katika umma wangu, man yati yauma alqiyamati bisalatin wa siyamin wa zakatin, ni yule Muislamu ambaye, sikiliza vizuri, atakuja siku ya Kiyama ana thawabu nyingi za swala, ana thawabu nyingi za saumu, ana thawabu nyingi za zaka, ana ibadati tofauti, amejaza thawabu. Wayati, lakini atakuja siku ya Kiyama, waqad shatama hadha, kuna mtu alimtukana, wakadhafa hadha, mwingine alimzulia, wa akala mala hadha, mwingine alikula mali yake, wasafaka dama hadha, mwingine alimwaga damu yake, wa daraba hadha, mwingine alimpiga. Fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Siku ya Kiyama hakuna kulipana pesa, wakati wa pesa umekwisha. Zitachukuliwa mazuri ya yule mtu, swala, zaka, yale mirundo ya thawabu aliyokuwa nayo, ndo wanalipwa wale watu mmoja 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 mmoja. Lakini maajabu, thawabu zitaisha, watu bado wangaliki pale pale. Jitenge mbali na dhulma, jikinge ndugu yangu, thawabu zitaisha, bado watu wako pale. Kisha itafanywaje? Na wale watachukua dhambi zao wanamwekea nafasi, maadamu hauna cha kutupa, haya pokea pokea. Atakamatwa jamaa na kuvugumizwa ndani ya moto wa Jahannam. Ndugu zangu Waislamu, Rasul alikuwa anawafunza maswahaba kuwaamsha fikra zao, kuwaonesha kwamba dunia si chochote, ili mnielewe sawa sawa, na ndio nitamalizia. Mwanamama mmoja ambaye ametokea zama za Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Huyu mwanamama historia yake inatisha ndugu zangu Waislamu. Alafu alikuwa ni Mwafrika mwenzetu, Allahu Akbar, ambaye walikuwa mawakala wetu mbele ya Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Ataa ibn Abi Rabah, huyu ni tabiina, mmoja katika tabiina watoto wa maswahaba, anasema qala libnu Abbas radhiyallahu anhuma, sahaba wa Mtume Abdullah ibn Abbas, radhi za Allah ziwe juu lake na baba yake. Siku moja tuko tunatembea, yani huyu tabi'i, huyu kijana katika watu wa maswahaba alikuwa anasoma kwa Abdullah ibn Abbas. Siku moja wako njiani wanazunguka, akashtuka mwalimu wake anamwambia, qala li ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Abdullah ibn Abbas akamwelekea yule kijana akamwambia, ala urika mra'atan min ahli aljanna, hautaki nikuonyeshe mwanamke miongoni mwa watu wa peponi? Allahu akbar. Ma zalat fi dunya, bado angaliki duniani, lakini ameshaandikwa kwamba huyu ni mtu wa peponi. Anatembea duniani, ameshaandikwa kwamba huyu ni mtu wa peponi. Sikiliza, yule kijana akashtuka, Ataa akashtuka, aje bado mtu yuko duniani, halafu Mwafrika mwana mama. Anasema fakultu bala, nikamwambia ndiyo, nionyeshe huyo mtu.
Qala hadhihi almar'atu sauda. Allahu akbar! Akaambia ni huyu mwanamama Mwafrika, huyu mwanamama mweusi. Anasemaje? Ilikuwaje? Atati nabiya sallallahu alayhi wasallam faqal, siku moja alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulallah, inni usra, mimi naumwa ugonjwa wa kifafa, huwa naanguka chini. Ya Rasulallah, mimi naumwa ugonjwa. Mwanamke, unajua mwanaume na mwanamke sio sawa, walaisa dhakaru kal untha, mwanaume hawezi kuwa sawa na mwanamke. Mwanaume akiumwa huyu ugonjwa ni balaa kweli, lakini ni tofauti na mwanamke. Ya Rasulullah, mimi huwa naangushwa chini na ugonjwa wa kifafa. Wa inni atakashafu, mama akaendelea jieleza, sio tu kuanguka tu, nikianguka huwa najigaragaza, napinduka huku na kule, nabaki uchi mbele za watu. Ya Rasulullah, fad'u Allah ta'ala li, nimekuja hapa ya Rasulullah, niombe.
Allah niombee kwa Allah. Rasul akatoa kisomo kwa umma mzima Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamsema mama, akamwambia in shiti sabati wala janna, mama una hiari ambayo kati ya mambo mawili, ukitaka subiri ubaki na ugonjwa wako hivyo, unaanguka hivyo hivyo, lakini utakuwa ni mtu wa peponi. Wa in shiti, au ukitaka da'utu Allah ta'ala an yuafiyaka, ukitaka takuombea kwa Allah akuponyeshe. Tusemeshe ukweli hapa msikitini, ndugu zangu mwenyewe, hiyo fursa umeipata huko mbele ya Mtume. Chagua uwe mtu wa peponi, ubaki unaanguka, ubaki na fedheha, ubaki na aibu duniani, au nikuombee kwa Allah uwe upone, alafu habari za pepo utapambana mwenyewe. Bali insanu ala nafsihi basira, kila mmoja hapa anajiona chini. Sasa mtoto mwanamke, lakini sikiliza hawa kwa malezi walioyapata kwa mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yule mama hakusita, faqalat asbir ya Rasulullah, niko tayari kusubiri, lakini niingie katika pepo. Maarifatu ziyadati wa nuksan, kujua wakati gani umefaidika na kujua wakati gani umepata hasara. Mama aliikokota dunia akaona si chochote wala si lolote, hii aibu ambayo itaipata ina mwisho, lakini kuna fursa hapa ndipo unapata nafasi ya kuishi maisha milele na milele katika starehe ya peponi. Hakupoteza hiyo fursa, bali asbiri ya Rasulullah, niko tayari ya Rasulullah, mimi nitasubiri. Huyu ni binti anajua ya kwamba ameinukia, hatopata mchumba. Hata mchumba akija kama hamjui, akafika nyumbani kwao, watu wakampokea, chakula akatayarishiwa, akatoka pale ameridhika kweli, nitamuoa. Akifika nje tu, kuna wale tunawaita wakina shangazi kati, hao watamfuatilia, unasikia wewe utakuwa pale chini, akile mtu uko unamjua, mashangazi kati unamjua, mimi naona ni binti anashitakia, anaomba kifafa, utarudi, utarudi. Ukienda ni moja kwa moja hurudi. Mara ukafikiria sasa mwanamke kama ni shida. Sasa kama tuko tunatembea barabarani huyo chini. Lakini binti acha habari za kuolewa, acha habari zote. Kilichomsikitisha kitu kimoja, kufuata hadithi tunamalizia. Alivyosikia Mtume anamwambia achague kimoja, akamwambia nasubiri. Qalat inni atakashafu. Tazama, lakini ya Rasulullah, mimi mwanamke nikianguka huwa ninabaki uchi mbele za watu, na hicho je, ya Rasulullah, nitaendelea nacho? Leo ni wangapi katika kina dada wao wanazivua nguo makusudi, wanafua nguo mwenzao huyo anasikitika kuona ugonjwa unasababisha nguo zinamvuka. Leo ni wangapi katika kina dada wanazivua nguo makusudi, wanavaa nguo za kufunika rangi ya mwili, sio kufunika maumbile. Rangi tu ndio inafunika. Na mwingine maskini wana mitindo siku hizi, amevaa sijui ni dira na nini, anaanza naishika hivi. Wanawake mbele na kaza bwana kufika mbele yenu, Ni wakati gani nimefaidika na ni wakati gani nimepata hasara? Yule mama anaambia Rasulullah, mimi huwa naanguka. Rasulullah ananiambia cha kuwa pepo au nikuombe dua? Anaambia Rasulullah, achana na dua, mimi ninasubiri, lakini ya Rasulullah huwa naanguka chini. Wanasema wanawazuoni katika tafsiri hadithi, dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea mara nyingi alikuwa inamjia ile hali ya kupoteza akili, yumo ndani ya sala, yuko na sujudu na hatoanguka ili afurahi. Tazama Allah tabaraka wa taala. Qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Naam, ndugu zangu, wakati umeshatuacha mkono, lakini tunakumbushia tu ndugu zangu, kisomo chetu ni kuamka. Muislamu uamke, kuamka kwa roho, sio kwa macho tu, ili upate kujua wakati gani umepata faida na wakati gani umepata hasara. Wallahi ndugu zangu Waislamu, kupata hasara sio kupoteza mali, kupata hasara sio kufukuzwa kazini, kupata hasara sio kufiliwa na mme wala mke, kupata hasara sio kufiliwa labda na mtoto ambaye ulikuwa unategemea. Kupata hasara sio katika hayo, bali kupata hasara ni mtu kuishi katika maisha yako bila kushirikiana na Mola wako, bila kuishi na Allah chini ya maamrisho yake na sunna za mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hatuna budi kuzipeleka sala na salamu kwa kiongozi wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin, kwa amri yake Allah alivyosema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Imtithala li amrillah wa hubban li rasulihi naqulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina.